Taarifa ya furaha hii kwa sababu unakumbuka mwaka jana tulikuwa na taarifa ya kwamba kuna tukio limetokea hapa mjini. Meneja wa NMB benki ya Kasumulo alikuwa amejenga nyumba yake kule Iwambi. Alipojenga nyumba yake mpya, wauni wawili walikwenda kumvamia kwenye nyumba, wakamkata mapanga, wakapora vitu vyake. Tuliitoa kwenye press, lakini sasa leo tuna taarifa ya furaha kwa maana kwamba wale watu wamepatikana na hatia na wamefungwa miaka 30 jela mbele ya mahakama. Kwa hiyo ni kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka jana majira ya saa 8 usiku huko eneo la Iwambi mjini Mbeya, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Habibu Morris, huyu ni meneja wa ile NMB tawi la Kasumulo Kyela, akiwa amelala nyumbani kwake alivamiwa na vijana wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi. Hawa mmoja alikuwa anajulikana kwa jina la Richard Jackson mwenye miaka 30, Mnyamwezi, fundi ujenzi na mkazi wa DDC Mbalizi. Na wa pili ni bwana David Rabi Mwashinani, miaka 32, Msafwa, mkulima na mkazi wa Mbalizi. Baada ya kuingia ndani walianza kumshambulia mapanga, kisha wakampora TV moja, wakapora nguo mbalimbali za kuvaa, mabegi mawili na vitu mbalimbali. Jeshi la polisi wilayani Mbeya liliendesha msako na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka jana watuhumiwa walikamatwa. Walipofikishwa hapa hapa mbele ya kituo hichi walikiri kuhusika kwenye hilo tukio na walikwenda kuonyesha vitu walivyoiba. Mojawapo ya vitu vilivyopatikana kule ni pamoja na fulana za yule bwana Habib Morris zilizokuwa zina nembo ya NMB. Walifunguliwa shauri mahakama ya wilaya CC namba 12 ya mwaka 2019, na leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu washtakiwa wote wawili wamepatikana na hatia mbele ya hakimu Mtumo na kupewa adhabu ya kwenda jela miaka 30 kila mmoja na kuchapwa viboko 6 kabla ya kuingia gerezani. Tunasema kwamba mwendelezo wa shauri hili kwanza mmoja umetutia moyo sana sisi jeshi la polisi, kwa sababu tunataka tuvipongeze vyombo vya ofisi ya mwanasheria wa serikali pamoja na mahakama kwa hatua waliofika, kwa uamuzi waliochukua pia, kwa sababu vielelezo vingi tulivipata. Wameweza kuendelesha vizuri ile shauri na wakawapa adhabu kulingana na matukio wanayofanya. Ni wasi wale majambazi wengine walioko huko mitaani, hebu waachane na swala la ujambazi wakafanya shughuli nyingine za kipato, vinginevyo yatakayowapata ni haya haya yaliyowapata wenzao.
Kuingia kule chumbani, alafu tukarudi. Hivyo huyo ndo akaenda kule chumbani akachukua bomba. Akaenda kuchukua lile bomba, mimi nilikuwa nimeshika fimbo. Kweli akaenda akampiga na lile bomba, mimi nikawa nimempiga na fimbo hapo. Na akatoka akachukua ile TV na zile nguo.
Hii ni sehemu tu ya ushuhuda kutoka kinywani mwa mmoja wa watuhumiwa wa uhalifu wa kuvunja, kuiba na kujeruhi uliofanywa na vijana hawa wanaoshikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya. Watuhumiwa hawa wakazi wa maeneo ya Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya wanahifadhiwa katika kituo cha kati cha polisi jijini Mbeya wakisubiri kupelekwa mahakamani kwa tuhuma zinazowakabili.
Mimi naitwa Richard Jackson. Ilikuwa tulienda kule Iwambi kule sehemu ya maziwa. Tulivyoenda kule tukawa tunazunguka. Kwa hiyo tukazungukia kwenye ile nyumba, kwenye nyumba moja, ndio baada ya kuzungukia pale ndio tukaona mtu amelala ndani. Alipolala ndani, sisi tukazunguka kule mlangoni. Kwa hiyo tukaenda tukafungua ule mlango. Baada ya kufungua ule mlango, kaingia hadi kule chumbani. Kuingia kule chumbani, alafu tukarudi. Hivyo huyo ndo akaenda kule chumbani akachukua bomba. Akaenda kuchukua lile bomba, mimi nilikuwa nimeshika fimbo. Kweli akaenda akampiga na lile bomba, mimi nikawa nimempiga na fimbo hapo. Na akatoka akachukua ile TV na zile nguo. Baada ya kupita ndio tukaona ile nyumba, ile kwenye ile nyumba kuna gari nje, ndio tukaenda kuzunguka kwenye ile nyumba. Ndio tukaona mtu amelala mle ndani.
Yaani mlivyoiona gari mlishawishika kwamba humo ndani mtaweza kuwa mnaweza mkaambulia chochote?
Ndio. Kulifungulia bisibisi. Kufura alifunga ule mlango wa nani wa nje wa geti la chuma. Kulikuwa kufuli moja.
Sasa kufuli mlilifunguaje?
Walifungulia bisibisi. Aliingiza huyo ndo aliingiza ile bisibisi kwenye lile kufuli wa kule chini ndo likafunguka.
Tuilegeza kule chini kwa kuingizia funguo, tukailegeza tukafungua.
Pasha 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 panda. Kazi nzuri, utii wa sheria bila shuruti, songa mbele, hapa kazi tu.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.